Msifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi chetu hiki cha Tumshukuru Mungu. Tusome kwa pamoja neno la Mungu katika Dominika hii ya 4 ya Pasaka, ambapo tutasikia ujumbe wa Kipasaka ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatuletea kwa njia ya neno la Mungu tunalolisoma leo na kulitafakari. Neno la leo linatoka kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya 11 hadi aya ya 18. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndipo saa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Neno la Bwana. Sehemu hii ya Injili ya Yohane ni sehemu ambayo inatukumbusha na hasa kutufundisha kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu. Na ndio maana ameongea hapa maneno yale ambayo yalikuwa katika Agano la Kale yanatumika katika kumtaja Mungu. Tutakumbuka katika Agano la Sinai, Mungu anavyompatia Musa amri zile 10, alikuwa anatumia maneno haya: mimi ndimi Bwana Mungu wako. Na daima Mwenyezi Mungu anapoongea na Musa alijieleza kwamba mimi ndimi Bwana Mungu. Hivyo Yesu katika Injili hii ya Yohane anajieleza kwamba yeye ni Mungu anaposema mimi ndimi mchungaji mwema, mimi ndimi njia, ndimi kweli, ndimi uzima. Yote hayo ni maneno yanayoonyesha umungu wake. Neno mimi ndimi ni neno alilolitumia Mungu mwenyewe. Lakini zaidi ya hayo, Yesu anaoanisha ule uhusiano wa kimungu, ama tuseme uhalisia wa kimungu katika uhalisia wa kibinadamu, kwamba Mungu yupo, lakini Mungu anakuja kwa watu wake kwa njia mbalimbali. Anao watu ambao ni watumishi wake, ambao hawa nao wanafanya majukumu yao ya utumishi wa Mungu katika nafasi mbalimbali. Kwa mfano, taifa la Israeli ambao wakati ule wa Agano la Kale liliitwa taifa la Mungu. Hivyo basi ni sehemu ya Injili inayoonyesha jinsi Mungu alivyokuwa na watu wake siku zote. Alikuwa na watu wake kwanza kwa njia ya manabii ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuwakumbusha watu juu ya hilo Agano la Sinai, ambapo Mungu alisema mimi ndimi Bwana Mungu wako. Lakini pia alikuwa kati ya watu wake kwa njia ya makuhani ambao walihusika na mambo ya ibada, kumtolea Mungu sadaka. Lakini tatu, alikuwa na watu wake kwa njia ya wafalme ambao walikuwa na watawala na kuwaongoza watu kisiasa, kiuchumi, kijamii na kadhalika. Hivyo basi Yesu anaposema mimi ndimi, hapa katika muktadha wa Sehemu ya Injili ya Yohane tuliyoisikia, anataka kuonyesha kwamba yeye ndiye mfalme, mchungaji. Na kwa kweli wana wa Israeli mfalme alikuwa ndiye mchungaji wao, maanake ana kazi ya kuwalinda watu wake, sio tu kuwatawala bali kuwalinda na kuwaongoza. Hivyo basi Yesu anachukua nafasi hiyo. Kwa sababu gani? Yesu anataka kuonyesha kwamba ameanzisha jumuiya hiyo ya mitume ambayo ndio msingi wa kanisa. Kanisa lazima litambue na lijitambue lina nafasi gani kati ya wana wa Mungu. Ndio maana anasema mimi ni mchungaji mwema. Anaongezea neno mwema. Na wema anaoongea Yesu hapa unajieleza kwanza kabisa katika yeye kuwa ni sehemu ya kondoo, kwamba hajitofautishi na kondoo. Ndio maana anasema nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Yaani uhai wa mchungaji na uhai wa kondoo ni kitu kimoja. Mchungaji aone kwamba kama kondoo wapo salama na yeye yupo salama, kama mchungaji yupo salama na kondoo wapo salama. Na hivyo basi tunaona hata neno analolitumia kwamba mchungaji wa kondoo linaonyesha kati ya wanyama wanaofugwa na binadamu, kondoo ni mpole zaidi, ni mnyama anayehitaji daima kuongozwa. Na ndivyo watu wa Mungu, sisi watu wa Mungu tumeumbwa ni viumbe dhaifu, tuna mapungufu, tuna kasoro. Tunahitaji daima miongozo ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwa salama. Kwa hivi basi Yesu anaonyesha mamlaka yake kama kiongozi ambaye anatoa mwongozo na mwongozo ulio sahihi. Mafundisho haya ya Yesu mchungaji mwema yanaakisi Zaburi ya 23 ambayo Mfalme Daudi aliandika kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na kwamba Mungu akiwa mchungaji kila kitu kipo. Kondoo anapelekwa kwenye malisho yaliyo salama, kwenye usalama. Hata akipita katika njia ambayo si salama, hana wasiwasi kwa sababu anajua mchungaji yupo. Hivyo basi katika Dominika hii ya 4 ya Pasaka, kanisa linaipa hadhi Dominika hii kuitwa Dominika ya mchungaji mwema, na ni Dominika ambayo kanisa lote linaalikwa kusali na kukumbuka nafasi ya wachungaji. Ndio huitwa Dominika ya Miito Mitakatifu. Sasa miito mitakatifu ni ipi? Miito mitakatifu kwanza kabisa ni wito wa ndoa, ndio wito mama, halafu ndio inafuata miito hiyo ya upadre na utawa. Sasa Dominika hii kwa namna ya pekee tunaongea juu ya miito ya upadre na ya utawa, katika maana kwamba watawa na mapadre ndio wale wanaobeba hiyo dhamana ya uchungaji. Wanatakiwa wawe wachungaji wema, wasiwe wachungaji tu ambao Yesu hapa amesema huyu si mchungaji wa mshahara ambaye kondoo anapovamiwa na mbwa mwitu anasalimisha maisha yake, mchungaji anakimbia. Kumbe tuwaombee mapadri wetu ambao ndio wenye dhamana ya kutuongoza na kutulinda, manake watuongoze katika malisho sahihi, watufundishe kile ambacho kanisa linafundisha, watuweke tuwe salama, manake wajali imani yetu ambao wao wenyewe wanatufundisha. Kwa hiyo watufundishe kwa maneno na matendo, na kwamba waone uwepo wao ni kwa sababu kondoo tupo, na kondoo waone kwamba usalama wao hutegemea wachungaji wao. Kwa hiyo pande zote mbili. Lakini pamoja na kuwaombea wachungaji wetu, tunaombea wale ambao wameitwa na Mungu kujiandaa kuja kuwa wachungaji. Ndio maana inaitwa Dominika ya Miito Mitakatifu, kwamba hawa wapo wengi Mungu amewaita. Wapo wale waliokubali tayari, wapo katika seminari, katika nyumba za malezi. Basi hawa tuwaombee nia yao, wito wao uweze kutimia, walelewe vizuri. Lakini pia tuwaombee, wapo wengine wengi ambao Mungu amewaita ila wana mashaka, hawajaitikia wito huo, hawana hakika kwamba waende ama wasiende. Hao nao tuwaombee ili waweze kuisikia sauti ya Mungu ikiwaita, waweze kwenda wakajiunge na maisha yao ya utume wa kipadre na wa kitawa. Hivi basi tuone kwamba kanisa limepewa dhamana kubwa ya kuifanya imani iwe imani endelevu kwa njia ya wachungaji. Lakini ili imani ibaki na kuwa endelevu inategemea sana roho ya wachungaji, kwamba wawe wachungaji wema kama ambavyo Kristo alivyo mwema na akaona kwamba yupo kwa ajili ya kondoo wake. Kwa hivyo basi tuna haki na wajibu wa kuwaombea wachungaji wetu, Waendelee kuwa wema, waone kwamba uwepo wao ni baraka kubwa kwa kanisa, na kanisa litambue kwamba uwepo wa wachungaji ni baraka kubwa kwa kanisa, kama alivyokuwa Yesu mwenyewe alipokuwa na mitume wake, alipokuwa katika umati mkubwa, watu walijiona wako salama kwa sababu walimuona Yesu ni mchungaji wao mwema. Tumsifu Yesu.